Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na issue ambayo inamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize amekuwa nominated katika kategori 6 katika zile tunzo ambazo tumekuwa tukizizungumza sana ndani ya wiki hii. Tunzo zinafahamika kwa jina la Africa Entertainment Awards. Hizi zinaitwa AEAUSA, ambao ni moja kati ya tunzo kubwa sana kwa sasa hivi. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana sasa hivi wanazifuatilia kwa karibu ni tunzo hizi hapa za AEAUSA ambazo zinahusisha wasanii wote kutoka bara la Afrika. Lakini sio tu kwamba zinahusisha wasanii peke yao, hapana, pia vile vile ndio tunaweza kusema kwamba ni kama tuzo hizi zinahusiana na entertainment industry kwa ujumla. Ndio maana inafahamika, ndio maana hata jina lenyewe linajieleza kwamba ni Africa Entertainment Awards, yani kwamba ni tunzo ambazo zinahusisha Afrika kwa ujumla, ukianzia upande wa comedy, ukija kwenye upande wa wasanii, ma producer, ma videographer, ma photographer, bwana, vitu kama hivyo, wote hao wanakuwa wanajumuishwa katika ugawaji wa tunzo hizi. Yani wote hao kuna nominations kulingana na vipengele ambavyo vinagusa sekta zote za sanaa ya burudani kwa ujumla hapa Afrika. So ni moja kati ya tunzo ambazo watu wengi sana sasa hivi bwana wanazifuatilia na ni tunzo ambazo zimekuwa na muhemko mkubwa sana. Sasa katika hizi tunzo bwana, of course Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki huku bwana, Tanzania imewakilisha vizuri sana kwa sababu tumepeleka wasanii wengi, yani wasanii wengi sana kutoka Tanzania wamekuwa nominated katika tunzo hizo, akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Abigail Chams, Rayvanny, Zuchu, Nandy na wengine kibao kutoka hapa Tanzania. Kwa upande wa Kenya kiukweli sijaona msanii wala Uganda. Ndio maana nakwambia kwamba kwa upande wa Afrika Mashariki bwana, Watanzania wamekuwa nominated zaidi, lakini pia vile vile upande wa Kongo kule tumemwona Fally Ipupa naye amekuwa nominated. South Africa sio wengi kama the way ambavyo Tanzania walivyokuwa wengi, lakini wengi sana wanatoka Nigeria, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwa sasa hivi hapa Afrika bwana, wa Nigeria bwana wametupita parefu, na Nigeria kule ni nchi kubwa, ina watu wengi vile vile na wasanii wengi, lakini kizuri zaidi kutoka Nigeria ni kwamba wasanii wa Nigeria wote wako very successful, yani wote wana mafanikio makubwa sana katika tasnia yao ya mziki. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa katika hizi tunzo bwana, Nigeria ndio wamefurika mno, yani humo wasanii wa kutoka Nigeria bwana kama wote wakiongozwa na Davido. Davido ndo amekuwa nominated zaidi, yani Davido ndo msanii ambaye amekuwa nominated zaidi kwenye tunzo hizo. Ni msanii kutoka Nigeria by the way. So wa Nigeria wengine wakina Burna Boy, Wizkid, Asake, Tiwa Savage na wengine kibao, wote wamekuwa nominated pia. Lakini kwa upande wa hapa Tanzania, msanii ambaye amekuwa nominated zaidi ni Harmonize, ambapo yeye bwana amekuwa nominated katika kategori 6. Umeona eh? Katika tunzo hizo hizo Harmonize bwana amekuwa nominated katika kategori 6. Yani sio kitu cha kawaida, msanii mmoja unamkuta amekuwa nominated katika kategori nyingi kiasi hicho, which means kwamba hii inaonyesha kwamba ni msanii ambaye amekuwa nominated, yani kutokana na kazi ambazo amezifanya zimeenda mbali kiasi kwamba hata hizi tunzo zimeamua kumpa nafasi nyingi zaidi Harmonize ya kuwania kuchukua tuzo hizo. Lakini kitu ambacho naweza kukwambia, lazima tuzungumze ukweli bwana. Katika kategori 6 ambazo Harmonize amekuwa nominated ni kategori zote ngumu. Umeelewa? Yani zote hizi ni kategori ngumu za kibabe, kwa sababu tukumbuke tu kwamba Nigeria wametuzidi parefu na wasanii wao pia wamekuwa nominated humo humo katika kategori ambazo wasanii kutoka Tanzania pia wamekuwa nominated. Kwa hiyo wote wanawania almost vipengele vyote, wako sambamba. Sasa ukiangalia bwana mabalaa ya wasanii wa Nigeria, tunaelewa si wenyewe kwamba Nigeria bwana, yani huwezi ukamweka kategori moja Diamond, Wizkid, Harmonize, Diamond, Wizkid, Harmonize, Asake, Burna Boy na Davido, alafu ukasema kwamba hao wote washindanie tuzo moja. Mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba hii tunzo lazima atachukua Burna Boy, au kama sio Burna Boy basi Davido au Wizkid, yani kiulaini kabisa wanabeba hiyo tunzo. So hivyo ndivyo hali ilivyo huku, mambo ni magumu, lakini of course issue tu ya kuwa nominated bwana ni heshima tosha, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna wasanii wengi tu hata kutoka kule Marekani wameshakuwa nominated sana katika tunzo za Grammy, lakini hawajawahi kushinda. Umeona, lakini tu kuwa nominated Inaonyesha kabisa kwamba wameonekana, wamekuwa considered, sema tu kwenye swala la kura na nini na vigezo ndo hapo wanaanguka. Kama Snoop Dogg ni mmoja kati ya wasanii ambao kule Marekani hajawahi kabisa kupokea hata tunzo moja ya Grammy, lakini ameshakuwa nominated mara kadhaa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku pia kwa upande wa Afrika napo bwana ni kwamba wasanii wetu hapa Tanzania wamekuwa nominated na vigogo kutoka Nigeria katika kategori moja na wanawania tunzo moja, kitu ambacho tunaelewa kupata ni ngumu. Umeona bwana kupata katika hizo kategori ambazo wamewekwa humo na wakina Burna Boy, Wizkid, Davido, kupata hizo tunzo ni ngumu, lakini TZ wa release, tunamshukuru Mungu at least wamekuwa nominated. Sasa nataka hapo nikutajie kategori ambazo Harmonize amekuwa nominated ni kategori zipi. Umeona bwana? Haya, kwa mfano hapa bwana Konde Boy hapa bwana amekuwa nominated katika, kwanza kabisa kuna Best Male Artist. Umeona, yani msanii bora wa kiume. Hii tunajua kabisa humu katika hiki kipengele bwana, wapo wale vigogo kutoka Nigeria kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii katika hii kategoria ya Best Male Artist hapa kuna Wizkid, Davido, Burna Boy, Asake, umeona Diamond na Harmonize naye yupo humo. Haya, namba 2 ni Song of the Year, Single Again. Hapa kidogo tuna possibility ya kuchukua, you never know, kwa sababu Single Again imekuwa ni nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo hapa kuna uwezekano Harmonize akachukua hii tunzo ya Song of the Year. Well, japokuwa ni Afrika nzima wanajumuishwa. Haya, namba 3 ni Album of the Year, inaitwa Made for Us. Bwana, kwenye upande wa Album of the Year hapa tusiseme uongo, tunafahamu kabisa kwamba album ya Harmonize ya Made for Us imetrend zaidi hapa hapa Tanzania tu, sio huko nje. Huko nje bwana kuna mabalaa. Wakina Burna Boy huko ameachia Love the Mini, tunajua kwamba ni bonge moja la album. Umeona? Haya, kuna Timeless ya Davido, bonge moja la album. Kwa hiyo mpaka hapo tunaelewa kabisa kwamba katika hii category sidhani kama Harmonize kweli anaweza akaichukua hiyo tunzo ya album bora ya mwaka, kwa sababu tunajua kabisa kule Burna Boy na Davido wameachia album kali. Kwa ukweli lazima tuzungumze hapa hapa. Okay, kuna mtu hapa, kuna kategori nyingine ya Best Male Artist, yani msanii bora wa kiume kutoka upande wa East, South and North. Umeona hii tunzo ngumu kwa sababu wote kule Wanyamwezi wamo. Haya, Best Music Video Single Again. Hapa sijui kama itachukua, lakini inawezekana ikachukua kwa sababu Single Again sio video kali. Tuseme tu ukweli, Single Again video sio kali. Audio ni kali mno, lakini video pale Kenny bwana ametuangusha. Umeona bwana. Haya, Artist of the Year, yani msanii wa mwaka, hii nayo pia ni kategori ngumu kutokana na kwamba kina Burna Boy nao pia wapo. Kwa hiyo lazima uweze kusema kwamba labda tunawaogopa au vipi, hapana, namba zinaongea. Ukiangalia numbers ambazo hawa jamaa wakienda kuperform huko nje wanapata, unaelewa kabisa kwamba what is going on. Ukiangalia show zao zinakuwa sold out, unaelewa. Kwa hiyo ukijifanya unabisha utakuwa tu umezaliwa na ubishi wako, lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau nadhani mpaka hapo unaelewa, lakini kwa hizi category ambazo nimekutajia unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, ukatuambia kwamba unahisi kwamba katika hizo category sita ambazo nimekwambia, je, Harmonize anaweza akachukua tunzo ipi katika hizo category? Best Male Artist, Song of the Year, Album of the Year, Best Male Artist East, South and North Africa, Best Music Video na Artist of the Year. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.